Kwa majina naitwa Mohamed Ngunwa, ni mkazi wa mtaa wa Michese, ni baba mzazi wa mtoto ambaye amepatikana jana, mwanangu mwenyewe wa kumzaa. Mwanangu amepotea siku ya tarehe 5, siku ya Jumapili tarehe 5 majira ya saa 10. Nilizipata taarifa hizo alikuwa mimi nikiwa katika biashara zangu, mizuko yangu kwa mjini. Nilikuta simu yangu ina miskolo ya mama yake. Nikaipiga. Baada ya kuipiga nikamuulizia kuna nini, akaniambia mtoto hajapatikana. Baada ya hapo ilibidi nirudi haraka kuja kufanya ufumbuzi wa ajili ya kumpata mtoto. Hatimaye tumejaribu kutafuta, tumeenda kwa mwenyekiti wa mtaa, pia ufumbuzi haujapatikana. Tumetafuta kipaza sauti kwa ajili ya kupaza sauti ili kila mmoja asikie, pia imeshindikana. Ikabidi tulale. Siku ya pili yake inayofuata nikawa nimekwenda polisi kwa ajili ya kutoa taarifa juu ya mtoto wangu. Nimeenda polisi nikatoa taarifa, nilipotoka polisi nikaenda manispaa ustawi wa jamii nikatoa taarifa pia siku ya Jumanne, pia ufumbuzi ukawa haujapatikana. Huku nikiendelea kumtafuta mwanangu. Nilipata taarifa kuna mtoto amepatikana Chang'ombe stendi. Ilibidi nimfanye mpango wa kwenda Chang'ombe stendi kwa ajili ya kwenda kumwangalia. Mtoto niliyomkuta sie. Nikarudi. Wakati naendelea kumtafuta tafuta na kutoa taarifa sehemu mbalimbali, nikawa mishale ya saa 8 narudi nyumbani kwa ajili ya kuja kutoa uchunguzi mwingine. Nilipofika nyumbani mishale ya saa 10 nikawa tunabadilishana mawazo na majirani wenzangu ambao tuko nao. Baada ya kuongea nao, kuna mtu akawa anapita katika njia. Alipopita katika hiyo njia, tukasikia kelele, anapiga kelele. Mimi bado nilikuwa naongea na watu, nikaacha kuongea na watu, kelele zilianza kuzidi, zikawa ziko nyingi sana. Nikawa nashangaa hizi kelele mbona ni nyingi vipi? Hatimaye alionekana mtoto amefariki katika jumba moja gofu. Kwenda kumwangalia ni mwanangu mwenyewe, nikamhakikisha. Kwa hiyo wito wangu mimi, sina mazungumzo mengi. Wito wangu mimi kwa serikali, mwenyekiti, mabalozi, wizara mbalimbali, serikali, Mheshimiwa Rais Samia, tunakuomba na viongozi wote wa polisi, wa kipolisi na sisi pia raia wananchi, kwamba tunavyomuona mtu mhalifu tusimnyamazie, leo kwangu, kesho kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tunaiomba serikali ijitahidi kwa ajili ya kufanya usalama wa raia. Kwa kweli hili tukio mimi binafsi limeniumiza kwa sababu ni mwanangu mwenyewe. Kwa hiyo naiomba serikali, tena naiomba serikali kwa mara nyingine, naiomba sana serikali, jeshi la polisi na sisi raia tuwe walinzi kwa familia. Tusiachie serikali pekee yake, kwa sababu unaweza kukuta mtu kafanyia tukio ukasubiri serikali. Hapana, sisi wenyewe kwanza tuwe walinzi namba moja, kisha hapo serikali tunaomba tusaidie.
Kwa majina naitwa Sospita Abel Maswepa, ni mwenyekiti wa mtaa wa Bwawani, kata ya Mkonze. Kuna tukio la mtoto aliyepotea aitwaye Lusimans Rugurwa ambaye baba yake ni Mhehe, mama yake Mdigo. Mtoto huyu alipotea tarehe 5 siku ya Jumapili. Nilipata taarifa majira ya saa 1:08 nikiwa katika mizunguko yangu ya shughuli za kuwahudumia wananchi. Na baada ya kupata taarifa hizi, nilianza jitihada za kwanza kabisa kuwajulisha mabalozi wangu, ambapo ndo kawaida ya kupeana taarifa. Na baada ya kuwapatia taarifa mabalozi wangu, lakini tuendelea kushirikiana na polisi kata ambaye aitwaye Elias, pia naye tulimjulisha. Lakini taarifa hizi tuliwajulisha kituo cha polisi kwa tumepotelewa na mtoto. Na ilipofika majira ya saa 3 usiku, baada ya jitihada zote kwa mabalozi sijapata majibu yoyote, tulitafuta kipaza sauti kwa ajili ya kuwatangazia umma tumepotezewa na mtoto. Na baada ya ule usiku kutoa matangazo ya kipaza sauti, hapakuwa na mafanikio. Asubuhi nilifika hapa nyumbani, tulizunguka maeneo haya hapa nyumbani, hatukufanikiwa kumpata huyu mtoto. Lakini pia tuliendelea na mawasiliano. Niliacha maagizo kwa familia, maana yake baba na mama, kwa majirani, kuripoti kituo cha polisi kwa ajili ya kupata rabii kwa ajili ya hatua zaidi ya utafutaji. Lakini pia kipaza sauti kiliendelea kutoa taarifa Kwa tumepotelewa na mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 2.5. Tuliendelea na hatua hiyo. Ilipofika jana majira ya saa 11, wakati nipo kwenye mazishi Miganga, nilipigiwa simu na moja ya majirani ya maeneo haya kuwa yule mtoto amepatikanika, lakini akiwa amefariki dunia. Patikanika kwenye pagale la ndugu yetu mmoja aitwaye Josia Mlimuka. Ndipo nilichukua jitihada za kutoka Mkonze na kufika hapa Michese mtaa wa Bwawani na kuona tukio kweli limetokea. Tukio hili limetokea na baada ya kupiga simu polisi, kwa jitihada za polisi kwa kweli walipofika kukagua ule mwili, tuliona ule mwili ulikuwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza alikuwa amebakwa, lakini kitu cha pili alikuwa kwenye shingo ilionekana alikabwa, alinyongwa. Lakini kitu cha tatu ambacho kiligundulika pale, alitobolewa macho. Wito wangu kwa jamii, wito wangu kwa wakazi wa Michese, wito wangu kwa wakazi wa Mkonze, kata ya Mkonze, hiki kitendo hakijaleta afya, hakina afya. Nitoe wito, huu ni unyama ambao kwa kweli hatutauvumilia kama viongozi na jeshi la polisi. Nitoe tu kabisa kwamba waendelee na uchunguzi, atakapobainika mtu wasimuonee huruma, maana ni jambo la kiukatili ambalo halileti afya hata kwenye dini, halileti afya hata katika utawala wangu. Hili ni udhalilishaji. Mtoto huyu ni mwenye umri kama huo, sidhani kama alikuwa kamkosea mtu. Kama alikuwa amemkosea mtu, at least angetudai sisi tukamlipa. Kwa kweli mimi kwangu imeniletea fedheha kubwa mno. Kwa hiyo ni wasihi sana wananchi wenzangu, tutoe ushirikiano kwa jeshi la polisi na tuendelee kufanya uchunguzi, kwa sababu kutoka hapa kwenye tukio na tulipomkuta ni wastani wa mita 150 hivi. Kwa hiyo si mbali sana na eneo husika la tukio. Lakini ile siku ya Jumatatu asubuhi kwenye lile eneo tulizunguka tukiwa na majirani, hatukumpata mtoto. Tuliangalia lile eneo, hakuwepo na mtoto. Na cha ajabu ambacho kinanishangaza, jana nilipopigiwa simu kufika eneo lile, tumemkuta mtoto kwenye lile eneo ambapo tayari tulishapita kwa ajili ya utafutaji. Kwa kweli hili jambo ambalo linasikitisha na ni jambo la fedheha sana.
Na naitwa Hamza Ayub Gawa, ni mkazi wa Dodoma, kijiji cha Michese, ni jirani kwa tukio lilipokuwa limetokea. Kwa kweli tukio hili la kuweza kutendewa matendo haya kikatili mtoto huyu mdogo ni tukio ambalo kwa kweli halikubaliki katika jamii. Hivyo basi tunaiomba serikali ikishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kutusaidia kuweza kulibaini tatizo hili na kumbaini yule ambaye ameshiriki kutenda tukio hili la kikatili kiasi hicho. Kwa sababu tukio hili hata vitabu vyote vya dini kwa madhehebu yote yanakemea, kwani huu ni ukatili wa mtoto na ni ukatili wa kijinsia ambao ukatili huu bila shaka kuna vyombo mbalimbali vinakemea katika serikali yetu. Hivyo basi natoa wito na ombi kwa uongozi wetu wa ngazi ya juu akiwemo ndugu Rais aweze kusikia kilio hiki cha wanamichese na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu kama leo hii amefanyia ukatili huu mtoto wa hapa Michese, kesho anaweza akafanyia ukatili huu mtoto mwingine yeyote yule. Kwa hiyo basi ukatili huu hauishii kwa mtoto huyu basi, bali ukatili huu wanafanyiwa watoto wote. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kusaidia kuweza kumbaini huyu ambaye amefanya ukatili huu, lakini pia jamii tuweze na sisi pia kutoa ushirikiano. Kama tutakuwa tunapata fununu za kweli kwamba kuna mtu fulani ndio amefanya tukio hili, tuweze kutoa ushirikiano katika vyombo vya ulinzi na usalama na kuweza kumbaini huyu mtu, au kama ni wapo wengi basi tuweze kuwabaini, hatimaye tuweze Kuweza kutoa kabisa ukatili huu katika jamii.
Kwa majina naitwa Tausi Ali Ayubu, ni shangazi wa marehemu. Nimesikitishwa sana na tunaomba serikali ya Mama Samia, na hasa ikiwa inasimamiwa na mwanamke, vitendo hivi wanawake tunafanyia ukatili, watoto wetu hatuna pa kuwaweka. Tunaomba serikali ya Mama Samia popote ilipo, nafikiri mama unatusikia, kitendo hichi ni cha kinyama sana, na mtoto aliyofanywa ni mdogo sana, ni chini ya miaka 5. Ukatili huu tunaomba Mama Samia usiufumbie macho. Tunaomba, hatuna kilo chetu kwa kukipeleka zaidi yako wewe mama. Tunaomba mama, kokote ulipo, wakina mama tunateseka, kina mama tunashindwa, watoto tutawaleaje? Watoto wakienda mashuleni, wazazi tunakaa tunaweka roho mikononi, tuna changamoto na watoto, si kwa wakike tu, bali ukatili upo mpaka kwa watoto wa kiume. Tunaomba sisi kama familia tumeumizwa sana na msiba huu, tumeumia sana sana pamoja na wanamichezo wote, ila tunaomba uongozi wa eneo hili pia uchukue hatua kali za kisheria dhidi ya jambo hili ili haya mambo yasiendelee.
Ya, kama nilivyosema hapa, hata wewe uliona kwamba kuna mtu aliyehukumiwa kwa kulawiti. Masuala ya kulawiti yapo, watu wanakamatwa na wanafikishwa mahakamani, lakini juzi tarehe 5 mwezi huu wa 5 majira ya saa 12 jioni kuna mtoto wa miaka 2.5 alitoweka nyumbani kwao maeneo ya Michesi. Lakini jana tarehe 7 mwezi huu wa 5 amepatikana akiwa ameuawa kama mita 150 kutoka nyumbani kwao. Na kwa mujibu wa madaktari wamethibitisha kwamba mtoto huyo ana majeraha usoni kwenye macho, lakini pia aliingiliwa. Kwa hiyo kifo chake kitakuwa kimetokana na huo ukatili ambao amefanyiwa. Tumekamata mtu mmoja kwa mahojiano, lakini tunaendelea kuchunguza zaidi kuhakikisha kwamba ndiye mtuhumiwa halisi au kuna mtu mwingine.